Mr. Apple Store Kigamboni ni uuzaji wa simu original kali na za kijanja kuanzia iPhone aina zote, Samsung, Sony, Nokia na phone accessories. Pia kwa wale wa special order mnakaribishwa, unalipia advance na siku ya kumalizia pesa unapewa mzigo wako. Pia tunatoa nafasi kwa ulipaji wa installment. Kwa Dar es Salaam tunapatikana Kigamboni Ferry. Pia tuna agent wetu karibu na Azam Marine, karibu na chuo cha DMI. Kwa Kilimanjaro tunapatikana Mwanga Kisangara, karibu na kituo cha mabasi cha Ngorika. Kwa mkoa wa Dodoma tunapatikana chuo cha Mipango. Kwa mawasiliano mpigie CEO wa Mr. Apple Store Kigamboni, Rahim Dhahir, 0768 68 62 80 au 06 53 73 42 43, au mpigie Vice wa Mr. Apple Store Kigamboni, Mr. P kwa namba 07 53 54 89 05, au tembelea peji zao za Instagram na Facebook kama Mr. Apple Store Kigamboni. Mr. Apple Store Kigamboni, popote ulipo tunakufikia. Aliens kuonekana ndani ya nchi ya Zimbabwe. Katika matukio ya kushangaza kabisa ya karne hii yaliyoacha maswali mengi ulimwenguni kote ni pamoja na tukio la wanafunzi waliodai kuwaona viumbe wanaodhaniwa kuwa ni aliens huko nchini Zimbabwe. Mnamo tarehe 16 mwezi Septemba mwaka 1994 majira ya asubuhi, walimu na wanafunzi wa shule ya Ariel walishikwa na mshangao baada ya baadhi ya wanafunzi kuanzia miaka 7 hadi 12 kudai kuna ndege ya ajabu ilitua katika viwanja vya shule hiyo. Muda huo walimu walikuwa kwenye kikao, hivyo wanafunzi walikuwa nje bila uangalizi wowote wakati tukio hilo linatokea. Siku mbili kabla ya tukio hilo, huko mjini Harare, kilomita 20 kutoka mji wa Ruwa, kuliripotiwa kuonekana vitu vinavyopaa angani visivyoeleweka. Watoto hao walidai kwamba mwanzo waliona vitu tofauti vitatu vinazunguka angani na baada ya muda vikapotea na kutokezea tena eneo lingine. Halafu viumbe hivyo vikaanza kusogea kuelekea chini na mwishowe vikatua kabisa chini katika vichaka pembezoni mwa viwanja vya shule hiyo. Wanafunzi hao wakadai waliona kiumbe kifupi mithili ya mwanadamu mwenye urefu kama mita 1 na kusimama juu ya chombo hicho. Ghafla yule kiumbe alianza kuwasogelea wale wanafunzi taratibu. Kimwonekano alikuwa na shingo kama ya mtu mzee sana, macho makubwa meusi na nywele ndefu nyeusi. Ghafla wanafunzi wale walianza kupiga mayowe wakikimbia huku na huko kuomba msaada, wakijua labda ni mashetani waliokuwa wanahadithiwa na mababu zao katika baadhi ya hadithi. Kelele zile zilimstua kiumbe yule alipowaona wanafunzi wale, na ghafla alipotea na kutokezea tena pembeni ya kile chombo ambacho kiliondoka ghafla na kupotelea angani. Cynthia Hind, mchunguzi wa matukio ya UFO barani Afrika, aliwasili shuleni hapo kesho yake asubuhi, ambako alikutana na mkuu wa shule hiyo. Wanafunzi zaidi ya 65 waliapa na kuripoti vitu vinavyofanana kuhusu tukio hilo. Waliambiwa wachore picha za kile walichokiona jana yake, na baada ya hapo zilichorwa picha tofauti 35 zilizokuwa na mwonekano wa aina moja. Mmoja wa watoto hao alisema viumbe hao walikuwa wakitoa ishara kuonesha kwamba binadamu tunaharibu dunia yetu kwa uchafuzi wa mazingira, hivyo tuache kabla hakujawa na madhara makubwa. Michoro ile ililingana na mamia ya matukio ya watu waliokiri kuona viumbe wa ajabu duniani. Kitabu kimoja kinachoitwa The Reports of Unidentified Flying Object kilichotoka mwaka 1955, na kitabu hiki kiliandikwa na Rapids, kimeelezea mamia ya matukio ya kuonekana kwa UFO duniani, kikiandika shahidi mbalimbali za kweli kutoka kwa marubani wa jeshi pamoja na wanasayansi mbalimbali ambao walitoa ushahidi kuhusu kuwaona viumbe hao wakiwa huko angani. Shahidi nyingi zimethibitishwa, lakini mpaka sasa kisa cha Zimbabwe kimeacha maswali kadhaa.
Lakini kitu ambacho kina maswali mengi zaidi ni kwamba wengi ambao wanafanikiwa kuwaona viumbe hao kwa ukaribu na kujaribu kuchukua picha wanaishia kuwa wehu, yaani wanapata matatizo ya akili na saikolojia, hasa kwa wale waliofanikiwa kuwaona katika kisiwa cha Triangle Bermuda. Hadi sasa hakuna picha halisi za aliens ambazo zimewahi kuonyeshwa kwa watu, na wengi wao wanaofanikiwa kuziona wanaishia kupotelea kusikojulikana. Kwa mfano, Bwana Gary McKinnon. Huyu inasemekana aliwahi kuwaona viumbe hao kisha kupotelea kusikojulikana. Picha tunazoziona kila siku zinazoelezea aliens ni za kubuniwa na zimetengenezwa na watu wa kutengeneza movie na NASA kwa ajili ya kuficha ukweli. Kitu cha kushangaza zaidi ni hata wale watoto waliowaona aliens wakiwa wadogo kule shuleni wanashindwa kutoa maelezo ya kutosha katika ukubwa wao. Moja kati ya vitu ambavyo vinatajwa kuwa sababu ya kutotaka kuwekwa wazi picha za aliens ni ile project ya CERN ambayo moja kati ya mikakati yake ni aliens invasion. Sasa tumwangalie huyu Gary McKinnon ambaye inasemekana alipotea baada ya kuona aliens. Bwana mkubwa huyu Gary McKinnon alizaliwa mnamo tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 1966. Huyu mwamba alikuwa ni system administrator na biggest hacker, yaani mdukuzi mkubwa kutoka nchini Scotland. Mnamo mwaka 2001 alidukua kompyuta za siri za jeshi la Marekani zenye siri nyingi za shirika la watafiti wa anga za nje, yaani NASA. Bwana McKinnon alidukua kompyuta zipatazo 66,000 ndani ya dakika 10 tu. Kompyuta zote alizodukua zilikuwa na siri nyingi pamoja na uthibitisho juu ya uwepo wa viumbe wa ajabu jamii ya aliens na UFO. Katika kompyuta hizo alifanikiwa kufuta taarifa kwenye kompyuta takribani 2,000 na kusababisha hasara ya dola za Kimarekani 700,000. Mara baada ya timu ya ulinzi ya jeshi la Marekani kugundua kuna mtu amefanya udukuzi, mara moja walianza kumtafuta mdukuzi na kumnyaka na kukuta ni bwana mkubwa Gary McKinnon. McKinnon alipandishwa kizimbani na kufunguliwa mashtaka ya uhalifu wa kimtandao na kuisababishia serikali ya Marekani kupata hasara. Katika maelezo yake, Bwana McKinnon alieleza kwamba lengo la kufanya udukuzi huo ni kutafuta uthibitisho juu ya nguvu huru zinazotajwa kuwepo ulimwenguni na kuzifahamu kazi zinazofanywa na UFO. Aidha, alisema pia alikuwa anataka kuzifahamu teknolojia mpya kwa matumizi chanya ya jumuiya. Baada ya hapo, siku chache zilizofuata, inasemekana Bwana McKinnon alipotea ghafla na hadi leo haifahamiki yuko wapi. Jeshi la upelelezi wa mtandao wa teknolojia la Marekani lilienda kufanya uchunguzi katika kempu ya McKinnon. Walikuta ametengeneza michezo mingi ya magemu kwenye kompyuta zake. Game hizo zilikuwa zinaelezea jinsi ya kudukua teknolojia ya mataifa mbalimbali, ikiwemo jinsi ya kudukua kompyuta za Marekani. Pia yalikuwa magemu mengine mengi ambayo wanadai yalikuwa yanalenga kutengeneza vita ya tatu ya dunia kama angefanikiwa kudukua teknolojia za mataifa. Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza nakushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani, na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.